Taarifa kamili ya ujio wa chanjo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Chanjo ziko za aina tano ambazo kwa mujibu wa tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais walizopendekeza kwamba tuweze kupata miongoni mwa chanjo zaidi ya 11 za korona ambazo zimegunduliwa. Aina za chanjo ambazo zipo Pfizer, zipo Moderna, J&J ambayo alikuwa anaongelea Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapo, Sinopharm pamoja na Sinovac. Hizi za J&J ndio hizo ambazo tayari tumekwisha kupokea na Mheshimiwa Rais amezindua juzi kama mfano ambapo amechanjwa pale Dar es Salaam. Sasa katika chanjo hizi ambazo tumepokea zitatolewa kwa vipaumbele vifuatavyo. Kipaumbele cha kwanza katika utoaji wa chanjo italenga watumishi wa afya ambao kwa kitaalamu wanaita frontline health care worker. Kipaumbele cha pili itakuwa ni watu wa kuanzia umri wa miaka 18 kwenda mbele ambao wana magonjwa sugu, magonjwa kama kisukari na kadhalika. Lakini kipaumbele cha tatu itakuwa ni watu wote wenye umri wa zaidi ya miaka 45 ama miaka 45 kwenda mbele. Lakini pia kutakuwa na makundi maalum ambayo makundi maalum sasa itakuwa ni watumishi katika maeneo ya mipakani, bandarini, vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kipaumbele kingine itakuwa ni mahujaji. Kipaumbele kingine ni watu wanaosafiri kimataifa na watumishi katika sekta ya utalii, watumishi wa mashirika Umoja wa Mataifa pamoja na watumishi wa idara za utalii. Lakini sasa chanjo hizi zitatolewa kwa njia kuu mbili, ambayo njia ya kwanza itakuwa ni kampeni, lakini kwa njia ya kawaida ambayo hizi tunaendelea mpaka sasa hivi kama chanjo nyingine ambazo tunaendelea nazo sasa hivi ambazo ni njia ya kawaida. Sasa labda faida za kupata chanjo ya uviko ama ya corona. Faida ya kwanza ni kupunguza makali ya uviko pale ambapo mtu anakuwa ameambukizwa. Yaani yule mtu ambaye ameambukizwa kama amepata chanjo, makali yake yanakuwa ni madogo, yake yanakuwa ni madogo sana ukilinganisha na mtu ambaye hajachanjwa, kwa sababu wale wadudu hawapati nguvu sana ya kushambulia seli za mwili ama chembechembe hai za mwili, kwa sababu huyu mtu tayari anakuwa yuko na kinga. Lakini kingine cha pili, faida nyingine ya pili, inapunguza madhara yatokanayo na uviko mara baada ya mtu kupona. Maana unaweza kuwa umepona, sasa yale madhara yanapungua kama ulipata chanjo, lakini kama kupata chanjo bado madhara yanakuwa ni makubwa zaidi. Kitu kingine ama faida nyingine ya tatu, chanjo hii inapunguza uwezekano wa kuwa mgonjwa mahututi na kulazwa. Yaani naweza nikawa na virusi mimi vya corona, kama sijapata kinga, kama sijapata chanjo, uwezekano wa kulazwa unakuwa ni asilimia kubwa zaidi ya 80. Lakini kama nimepata chanjo, asilimia inashuka mpaka kufika 0.1. Kwa hiyo inapunguza uwezekano wa mtu kulazwa. Nyingine ya nne, inapunguza vifo vitokanavyo na uviko, kwa sababu mtu anakuwa na kinga tayari ndani ya mwili wake. Kwa hiyo inapunguza uwezekano wa mtu kupoteza maisha. Na kuna mikoa 11 ambayo imepangwa kuwa ya kwanza kupata huduma hizi za chanjo. Na katika hiyo mikoa 11 tuna bahati kwamba Mbeya ni mkoa mojawapo, ambapo mikoa mingine ni Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Kigoma, Singida, Dodoma, Mara, Mwanza, Tanga na Kagera. Vigezo vilivyotumika kuichagua hii mikoa ni kutokana na athari kwamba ni mkoa gani ambayo umeathirika zaidi na hili tatizo. Kwa hiyo kwa mkoa wetu umeonekana miongoni mwa mikoa 11 Tanzania ambayo imeathirika zaidi ukilinganisha na mikoa mingine 25 ambayo 15 ambayo haijapewa kipaumbele kuanza na hizi chanjo.